Jina langu ni Tea Medard Ntara, ni dokta mbunge nayewakilisha vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu. Kwanza kabisa, ndugu waandishi, nipongeze sana hotuba ya Mheshimiwa Rais. Wafanyakazi, kila mfanyakazi, na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais amepitia huko. Kila mfanyakazi anapofanya kazi anataka aone faida, anataka aone anatambuliwa na ufanyaji kazi wake. Kwa kwanza, kitendo cha Mheshimiwa Rais kukubali kwamba wafanyakazi sasa watakuwa wanapata increment kila mwaka limefurahisha sana. Unajua mtu kupata 500 kila mwezi 500, yani unapata 500 mwaka mzima, ilikuwa haifurahishi kwa kweli. Lakini hata ukiongezewa kidogo inaonyesha kabisa ni kujali, na hii inaleta motisha kwa wafanyakazi kuendelea kufanya kazi kwa ubora zaidi. Lakini jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais ameonekana kabisa kwamba anaguswa ni swala zima la teaching allowance. Wakati mwingine Mheshimiwa Rais hapendi kusema wazi, lakini kutokana na ile hotuba yake unaona kabisa anaona kwamba kuna umuhimu, na alivyosema tumelichukua, maana yake ameona lina muhimu. Lile jambo lingekuwa halina umuhimu au angeona kwa hana uwezo wa kulifanyia, angesema tu jamani, sasa hivi hali yetu ni mbaya. Lakini kitendo cha kusema tunalichukua, kwa kweli walimu pale, mimi nategemea walimu watafanyiwa kitu kidogo pale na walimu watafurahi. Na kama mnavyojua watangazaji, walimu ndio wengi, ni watumishi wengi sana nchi hii. Hebu sasa Mheshimiwa Rais alivyosema, itasaidia serikali kuona kwamba inawainua walimu, inawainua walimu, wanapata heshima yao. Walimu tunashika chaki, lakini mara nyingi tumekuwa tunadhalilika. Unamkuta yule ambaye wewe umemfundisha ndio anapata mshahara mkubwa na marupurupu. Hilo limefurahisha sana, na Mheshimiwa Rais hapo ameonyesha kabisa kujali.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Shangai, ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro. Ni hotuba ambayo watumishi wote Tanzania na wafanyakazi kwa ujumla wamepokea kwa furaha, kwa sababu kama tutakumbuka kwamba kwa zaidi ya miaka 7 nyongeza ya mishahara kwa Tanzania haikuwepo, na sasa watumishi wanaenda kunufaika na nyongeza ya mishahara kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais kila mwaka. Tunajua kwamba inapotokea kwamba nyongeza ya mishahara inatokea kwa wafanyakazi, inawasaidia kufanya kazi kwa moral pamoja na uweledi pamoja na uadilifu. Kwa hiyo tunaamini hotuba ya Mheshimiwa Rais imegusa swala la nyongeza ya mshahara pamoja na promotion kwa watumishi. Kuna watumishi ambao hawakufanyiwa promotion au tuseme mserereko kutoka mwaka jana, na Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba hilo litafanyika pia kwa mwaka huu wa fedha 2023/24, na hiyo ni nia njema sana. Tunaona kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda wafanyakazi wa taifa hili, na hiyo ni njia ya kuchochea uchumi wa nchi yetu.
Mimi jina langu ni Jenjeli James Ntate, ni mbunge nayewakilisha wafanyakazi Tanzania. Hotuba yake aliyotoa juzi, hotuba yake iliendana kabisa na hotuba ya vyama vya wafanyakazi. Maana sisi wanaotoa hotuba ya wafanyakazi ni TUCTA kwa niaba ya vyama vyote vya wafanyakazi vilivyopo nchini. Lakini utaangalia juzi vyama vya wafanyakazi walikuja na kauli mbiu yao iliyokuwa inasema mishahara bora na ajira zenye staa ndo maisha bora ya watumishi na wakati ni sasa. Lakini mama naye katika hotuba yake akaja na kauli mbiu inayosema weledi na uadilifu ndo chimbuko la maisha bora ya mfanyakazi. Sasa ukiziangalia hizi kauli mbili zote zimeenda pacha, zote ziko kwenye barabara moja, kutukumbusha wajibu kama watumishi. Ina maana mtumishi au mfanyakazi atakapotumia weledi wake ambao ameupata kitaalamu kutoka kwa kusoma shuleni, kutoka kwa uzoefu alionao kazini, akautumia ipasavyo kwa uzalendo, lakini akawa mwadilifu bila kuchezea mali ya umma, bila kupokea rushwa, bila kufuja rasilimali fedha, itaendana na nini? Na kwenda kuwa na mishahara bora na kwenda kuwa na ajira za staa. Lakini yeye kwa ajira za staa ameanza, anatangaza ajira na vijana wanaomba na interview zinafanyika na wanachaguliwa kwa haki. Sasa yeye hapa ameanza. Lakini sasa na sisi tuende huku sasa ndo tuanze kufanya kwa weledi. Maana ukishaajiriwa sasa uende kufanya kwa weledi, uende kufanya kwa uadilifu. Ili sasa ukifanya kwa uadilifu, ukailinda ile rasilimali fedha, ukalinda mali za serikali, Vyombo ulivyopewa kulinda, hata kama ni dereva umepewa gari ukaliendesha vizuri, kama umepewa mkurugenzi kusimamia manispaa ukaisimamia vizuri, mapato yakaongezeka, inakuja inaendana na kuongeza mshahara. Kwa hiyo hizi kauli mbiu tukiziishi, serikali ikaiishi kauli mbiu ya wafanyakazi na wafanyakazi wakaiishi kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais aliyotoa juzi, naona yajayo yanafurahisha na maisha ya wafanyakazi yanaenda kuwa tofauti kabisa.
Kwa majina naitwa Mwanida Masudi, ni makamu wa rais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo hapa kutoa maoni yangu juu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku ya Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 2023, ambapo kikubwa Mheshimiwa Rais amewaasa wafanyakazi wawe na uadilifu na uweledi makazini, ambapo kama tunajua kiongozi au mfanyakazi yoyote akiwa mwadilifu atafanya kazi katika mipaka yake. Masuala ya rushwa atapotezana nayo, lakini pia tunajua mtu yoyote mwadilifu atafanya kazi katika sheria na kanuni ambazo zinamfanya yeye afanye kazi yake. Hivyo basi kupitia maneno haya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaamini nchi yetu itaenda kunufaika kwa kuwa na wafanyakazi bora kabisa makazini, na sisi wanafunzi tutajiandaa vyema namna gani jinsi ya kwenda kuwa wafanyakazi bora.
Naam, kwa majina naitwa Arnold Samuel Manase, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Shule Kuu ya Sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi kama Manase natoa maoni yangu machache kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa juzi kipindi cha sherehe za Mei Mosi pale viwanja vya Jamhuri ni mkoa wa Morogoro. Wafanyakazi wote walikuja na kauli mbiu ya kwamba mishahara bora ndio inatengeneza maisha bora kwao. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na kauli mbiu yake ambayo ilikuwa inasema kwamba tofauti na mishahara bora lazima kuwepo na uadili na uweledi na uadilifu katika utendaji kazi wao. Na sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu tunasema tunampongeza sana kwa sababu pia imetia chachu. Tunaona kabisa walimu wetu, ma lecturers wamekuwa wakifanya kazi kwa weledi mkubwa, na tunaona kabisa kwamba ile migomo ambayo ilikuwepo nyuma kwa serikali zilizopita tunaona haipo. Kiukweli tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutaweza kuisema serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikweli nisiwe na mengi zaidi pia, lakini naweza nikagusia kwa changamoto ambazo alizizungumzia kipindi cha mwaka uliopita 2021-2022 ambazo zilikuwa zimejikita sana sana kwa wafanyakazi. Ukiangalia ilikuwa ni issue ya upandishaji wa madaraja, tukija kwenye issue ya uongezaji wa umri kwa watoto wale wa wanufaika wa NHIF kwa wanachama, lakini pia tunaweza tukaongelea upande wa uongezaji wa mishahara. Kikweli ameplay part kubwa.
Kwa majina anaitwa Angela Vincent Vyamgoe, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, shahada ya uhasibu mwaka wa 3. Na tukikumbuka kwamba Mheshimiwa Rais hotuba yake ya siku ya Mei Mosi iliyofanyika, maadhimisho ya kitaifa yalifanyika jijini Morogoro, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizungumza hasa kuhusu uadilifu, uwerevu. Akasema uadilifu na uwerevu ndio msingi wa maisha bora. Pia aliwasisitiza wafanyakazi ambao wapo katika sekta ambazo zilikuwa hazijaongezewa zile asilimia 23, kwa sababu ilikuwa waajiri tayari tamko la asilimia 23 linatoka, wao tayari walikuwa wameshapitisha bajeti zao. Hivyo aliwapa assurance ya kwamba na wao watakwenda kuongezea asilimia 23. Mbali mbali na hivyo, pia mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye ameangalia maisha ya wafanyakazi, ameangalia maisha ya Watanzania, kwa sababu Tanzania yetu hii imebebwa na wafanyakazi, wafanyakazi wenye ajira zenye stara. Ajira zenye stara ni ajira ambazo zinakidhi vigezo na zinakidhi utu wa binadamu. Na pia akazungumzia kuhusu wafanyakazi na ajira zao, akasema ajira zenye stara ndio msingi wa uchumi wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo bila jopo hili la wafanyakazi, Tanzania yetu sidhani kama ingekuwa hapa ilipo. Lakini mbalimbali na hayo pia amezidi kututia moyo hata sisi ambao tunategemea kuingia katika kutafuta soko la ajira, tutambue kwamba tukiwa kwenye ajira kuna miiko na uadilifu na lazima tuwe werevu. Tuangalie kwamba hii ni misingi ya ajira fulani, Tuwe tunaishi kwenye misingi na kanuni na taratibu za ajira fulani. Hivyo basi naomba niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mwanamke, ni jasiri na anatupa motisha sisi kama mabinti pia, kwa sababu anapambana kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania.